Naam, wapenzi watazamaji, leo tuko pale Fema Awards na ukitazama hapa tunaye ambaye si mwingine ila the CEO, the manager, the founder, everything. Tuko naye hapa ndani ya nyumba na tunataka kupiga story moja kwa moja tuweze tuambie mbona tuko leo Fema Awards, na hapo awali kidogo kumekuwa na Golden Award pia, na pia atazidi kutueleza mengi zaidi, na kisha atueleze mbona leo hii kuna wasanii tofauti tofauti hapa ndani ya nyumba, si jinsi ambavyo tumewazoea pale nje.
Yes.
Hebu tuambie ukoaje kwanza, jina yako kamili?
Yeah. Niko fiti kabisa.
Mhm,
Jina langu Nix Mwangi, well known as Nix the President.
mhm, mhm,
It is my honor, nimefurahi sana that mmekuja na that tuna celebrate artists.
mhm,
Wenye umesema artists hata hamjazoea.
mhm,
Yes, these are a special group of artists. We are calling them the new breed of fresh artists.
mhm.
Wenye sahi they are consistent, connected, and these are the next sound of the gospel music. These are the next faces of the gospel music. And then already washaanza kuwa, sababu we can see in some other categories, by the time hawa wasanii walikuwa wanaingia Fema Awards submitting, when you visit their social media, you visit their YouTube, ni watu wako na following, watu wako na views, wase wako na amazing content, quality content, lakini ni vile I think their star yao bado haijakuwa imemulikwa, and that is the whole concept of Fema Awards, ya kumulika hiyo star yenyewe. Watu wengine hawezi iona kwa events, hawapati hizo opportunities kwa mainstream events, hawapati opportunity kwa mainstream media. We are creating a platform and a community of people who are coming up to fill the gaps in the industry.
Hiyo swali nimeuliza kwa sababu kuna awards mingi ambazo zimekuwa zikifanyika and I think this is a bit unique, si a bit, it's a unique one.
Yeah, we thank God, man.
Yeah, 'cause nimeona wasanii wengi nilikuwa napatana nao hapa na pale, lakini hawako wanatambulika.
Yes.
Wewe imebidi umewatambua.
Yeah.
Nini unaona kando kidogo kwa hizo zingine, kuna watu wanatambulika, unapata the same same wasanii wako the same same pale, the same next time, next time, next time.
Yes. Yes.
You tell us.
Yeah. Actually, what I can say, one thing that is encouraging with Fema Awards ni ya sababu being a new artist is a calling yenye msee bado hajui what the future holds, na unapata msanii fresh ama huyo ako hapo level ya kuwa new ama upcoming artist anakuanga na special grace ya kujituma even more than hawa wasanii wengine wakubwa.
Mm,
So unapata in other awards that zina celebrate the mainstream artist, before huyo artist atoke, people believe lazima kukuwe na mwingine amekuja atoe hit song ifikishe sijui million views ndio wa replace. So you find those awards, they are the same faces you see there, the same sound you listen to in those awards. But when it comes to Fema Awards next year, the people you interviewed leo, the winners, will not be the same. We will have new winners. Hawa sasa watakuwa wamekuja kwa hii award kuja kupresent even awards. So it's something that is sustainable, but still we are working with them. Ni si kuwa award tu, ni pia kuwa celebrate. So ndio maana kwambia for Fema Awards ni unique sababu tutawalk na wao miaka na miaka, lakini si kuwa award the same people, awarding different people, but working na pia wenye waliwin na pia hamtawaona tena kwa award, lakini tutatembea na wao.
mm, mm, mm. Ukweli. Aha.
Yes.
Kabla nipee mwenzangu pale. Tumekuwa nini Golden Award.
Yes.
Hebu tuambie kuna uhusiano gani na Golden? Just still the CEO pale.
Yeah. Yes.
Tuambie kuliendaje Golden ikatokelezea pale.
Yeah. Now the Golden Awards, the Golden Honor Awards, actually now hiyo ndio imekuja imebadhiwa from Fema Awards.
Aha, yeah. Aha.
Fema Awards is the big umbrella ya even the Golden Honor. Now Golden Honor, we have artists wenye tumekuwa wakiwin in Fema Awards. By the grace of God, wana win award at Fema Awards. The next year, the next minute, the following 2 years, they become not as upcoming, but still hawajafika mainstream.
Aha.
So we want to honor their consistency.
Oh.
So for Golden Honor inakuanga ni ya ku honor, not necessarily even to reward them, ni ya ku appreciate that they are still consistent. After winning, they didn't go down.
Mm.
After winning, hawakuingiwa na maringo wakafanya kitu yote. So we are honoring consistency.
Mm. Mm.
So Fema Awards being the founder, so I'm also the co-founder of the gospel, the Golden Honor.
The Golden. Ah.
Yes, na hiyo pia ni ya kucelebrate artists wenye wana win in Fema Awards.
Ah.
Yes.
Wow. Ukasema pia tukio pale wasanii ambao mnawachukua, mwachukui tu kwa zawadi, bado mnawafuatilia.
Yes. Yes. Ukweli.
Hebu tuambie mnawafuatilia kwa njia gani? Kwa sababu wengine wao ukipatana nao wanasema nilichaguliwa, ukijaribu kumuuliza unafuatiliwa namna njia gani, wanabaki wamedua pale.
Yeah. Yeah. Oh, for the last one year, like I remember, kuna winners nine, I would say specific number, there was nine artists Wenye they won at FEMA Awards, and we worked with them through the journey of producing an EP. Nine artists together in a collaboration. It was a full partnership with Hewani Records. We worked with the artists in the producing their EP, EP ya songs tano each. Now, after producing the audio, now wenye hawajaweza kutoa video, still up to now, we are working with other partners wenye wanaweza saidia. We work with them tuwafanyie videos and more so even networking them to media people, the media presenters, the media DJs, because these people unapata they are winners, but they don't have those necessary contacts, or rather they don't know which door to knock ili wapate hiyo interview, ili wapate hiyo airplay. But FEMA now imeact also as a bridge. So hiyo kutembea na wao ni pia kuwaonyesha this is how even you package yourself, and that's how the manual, the book Beyond Music that I wrote, and iko na a lot of inspiration from FEMA artists that tuna work na wao tukiwaambia how to maneuver in the journey of music as gospel artists and also as budding artists.
Wow. Wow.
So pia kuwa na tuna engage na wao kwa forums na books imekuwa ikisaidia sana. Tunaona wana up game yao in terms of branding, profiling and even how they market their music and their brand.
Back to you.
What makes FEMA Award unique?
Yes?
Ni nini inafanya FEMA Awards ikuwe unique?
Ah, right, amazing. FEMA Awards, it is the only, I would say the only award that appreciates, number one, when it comes to celebrating and awarding, we award number one, number two, and number three. In most cases you feel award mtu anaendanga hata hajui kama hata nilikuwa nimekaribia kuwa number one, hajui sababu hajui mahali ya tu. People ni kama venye unasikianga ukienda mahali mwenye amekuwa number one, number three hata hajulikanagi. But here we give that emphasis also to encourage you number three that award ikiisha, you still had a chance, uko na chance ingine. Ni vile kama venye tumefunzwa na Bishop, hata kwa class hakunanga number one wote, class yote haiwezi kuwa number one, but we also want to work with them, encourage them.
Yeah. True.
Now, that is number one about awarding. Number two, that is hiyo tumesema ya mentorship, kutembea na hawa wasanii. In other awards you will find after one edition wamenyamaza, wamevanish, wanangoja the next edition. But FEMA Awards, like now you see now Golden Honor is a follow-up event, a follow-up platform ya winners wenye tumekuwa nao.
Yeah. Oh, so ni kumaanisha hawa wako wamepatikana hapa.
Yes.
Golden Award.
Yes.
Wataenda kwa Golden Award kuwa recognized the same same people.
Yes. Yes. This is specifically, I would mention this. You remember we had an awards like Groove Awards.
Yeah.
Groove Awards were for the top tier artists.
Yeah.
FEMA is for the new artists. Now, hapa katikati, huyu msanii ameshinda FEMA, haja jump directly to kuwa mainstream ama kuwa ule main artist sasa anaitwa event. So, na hata rudi FEMA sababu pia si upcoming tena.
Yeah.
So hii ni platform ya kuambia we still tunawaona, tunaona kazi yenye mnafanya na bado tunawa celebrate.
Wow.
So that is one, two uniqueness. Then the number three of them all ni sababu FEMA venye tulikuwa tunasema, as much as our theme is devolving, we started devolving kitambo. Tumekuwa in inclusivity ya FEMA ni kama you could interview people hapa randomly, unaweza pata I think only 40% ndio Nairobians. The rest are from different regions.
Yeah.
Kuna watu leo wametoka Coast, kuna watu wametoka Northeastern, kuna watu wametoka South Sudan, wametoka Uganda, wametoka Tanzania na wengine wametoka Burundi na Rwanda.
Tumekuwa na msanii ametoka sijui inaitwaje Belve sijui what.
East Africa, yeah. But,
Jina fulani hapo Belve.
so you see, inclusivity ya FEMA hiyo ndio pia inafanya ikuwe unique. Even at the level of submission, tunaambia mtu tunataka, but before hata tuku shortlist, the academy inakuanga ikiuliza, tuambie una represent region gani, either is Kenya, sema county gani, sema your nearby town, so that isikue blindly that tutakuja tu award watu wa Nairobi pekee ama tu shortlist ati nominations imejaa watu wa region moja. So that is one thing that we put emphasis on, that we want to include the whole nation. Susu tusemange ati fresh artist wa Nairobi wako na award fulani inaitwa FEMA. This is an award for the whole country na iko na representation from all corners of this country.
Alright.
Yes.
Kuna awards mingi zimekuja na zikakufa, sitaki kuzitaja.
Yes. Yeah.
So unahakikisha kwamba FEMA Awards ime maintain its root aje?
Yes. I think the first thing is integrity and transparency. That is the one thing that every artist that amepitia FEMA, they can attest. And you all, you're in the industry, you will tell if a person or a nominee or a winner felt cheated, hata we participate kwa award. Ama atakuwa akiona award fulani anaohepa, anasema, "Ai manzi, sitaki hiyo." But for FEMA we have maintained our integrity and transparency in a way that even artists, they even if they try to call, They never reach any of ati kusema ati voting zinaendaje, because we have seen awards, people getting to know how things are being voted. FEMA has remained to be system, the system iko integral na bado iko private na bado is trustable, that leo ndio watu wanajua washindi ni nani na bado hakuna mtu ana complain ati, "Ai, hiyo nilikuwa nadhania ni mimi nimeshinda," because also we are nurturing, we want to encourage the spirit of also celebrating others. Unajua kuna mtu anaweza pia kosa kushinda, akose kushinda afeel wivu kwa mtu mwingine, but at FEMA we have seen love and support among artists, among nominees, na sababu moja ni sababu hata huyo mwenye amekuwa number 4 ama number 3 asha acknowledge, "Sawa, leo ni wewe umeshinda, next time ni mimi." They don't feel cheated. I think that is one thing I would say, the major thing that awards, the awards, sitasema awards fulani ama nini, but the awards industry imekuwa haijaweza kufika mahali inafaa kuwa sababu kuna watu hawa trust awards.
Still The reason hata ameuliza, ukiangalia back then kumekuwa hiyo transparency about that. Unapata kuna watu wanalipana ndio waeko kwa category fulani wa fulani. Labda umeshuhudia kama hiyo. Okay, hata wewe labda umeshuhudia mtu anataka kukulipa
From the academy, I would say the truth. From the academy, we have instances zenye watu wanataka kulipa.
au wanataka.
Yes, artists, they are willing. One thing is about FEMA and we thank God for that. It's by God's grace. We have given the FEMA Awards the value that it deserves. That a person feels, "Hii award naitaka, hii award naitaka." It's because we have built that value. So mse akifeel hii award iko level fulani, they would sacrifice anything for them to get that award. But we thank God even for the team that tumekuwa nayo, wamekuwa wase disciplined na wase, because they report, they say, na kuna mtu amepiga alikuwa anataka kujua, leave alone hata kushinda, even being nominated anataka kulipa.
Oh.
But we just tell them, we tuma, ukipita, ukipita ujue umepita clean. Ukishinda, ukipeana do ushinde, unaambiwa weka na pesa yako ili ukishinda na unapata.
Yeah.
We had instances, because ninapeangwa hizo reports, because I'm not sikuangi engaged na the system, but napeangwa reports, naambiwa kuna mtu ule mwenye alikuwa willing sijui kufanya nini ama nini, kumbe ni yeye amewin eventually. You see, if we encourage them to give money, huyo msanii hangekuwa na pride that they won. But because they won, they know, aya, nani venye nilikuwa willing kufanya kitu kama hiyo, lakini kumbe nilishinda. They accept it with a lot of happiness, with a lot of wamefurahi.
Sorry, you being a founder of a FEMA Awards. So umewahi fika a place you feel like I'm giving up, I can't keep on moving? Umewahi fika?
Yeah, I would say mara mingi, mara mingi. And more so, I would say the biggest thing that causes that feeling ni kufeel we are doing the right thing, but people are not understanding the sacrifice that we are making. People are taking it for granted, or rather they say, "Ah, si ni awards tu, si kuna voting, watu wanalipa, watu wanalipa, so in your 10 bob, so hawa wase wako na do ya kufanya hata events." The budget of putting up this event is even much more than what is being generated even by the people who are voting. But now hapo the place nasema watu hata even the academy watu wanafeel inaweza kuwa inakuwa discouraging is when we approach partners and sponsors, then they don't, yani sisi vision yenye tuko nayo na hata heart yenye tumeiweka, mnaenda mnaketi kwa meza mna explainia, wanasema ni kali sana, but poleni, hatuwezi saidia for this time. So it is that's when unafikanga mahali ama tu kwa nini nikuwe ni mimi nikuwe nalipa hii price? But because also is a calling, I'm a gospel DJ and I understand even by kukua mahali niko, I understand the so I feel every upcoming artist. So ndio maana tunakufa na hii vision hadi mwisho, hadi siku yenye tutasema ilijipa ikajipa. Maybe ni wasanii sasa hawataki award, lakini iko.
Haya basi, tukimalizia kwa sababu naona unaitwa pale. FEMA Awards imekuwepo, itakuwepo na bado tutaendelea. Labda utuambie tukimalizia, tutawapata wapi social media, lakini kabla utuambie social media na kila kitu, wewe mwenyewe una benefit aje?
Yes.
Juu huwezi kuwa tu umekaa hapa tu hivi.
Me, I would say wherever your heart is, God is there. And wherever God is there, God is, there is the resources, there is provision. Mimi naweza sema, I think since I started FEMA Awards, indirectly, I have gained so much more. Even I naweza attribute growth yangu as an individual, as Nix the president, as DJ Nix, to FEMA Awards. Sababu nimepata recognition zingine, kuna clients mimi kama DJ nimepata sababu they attended FEMA Awards. You see, directly or indirectly, me I would say FEMA Awards Hata ikuje iache isilete returns in terms of monetary, we know, me personally, I know the value I'm creating. And also si founders wengi wako hii Kenya, so also the privilege of being the founder is satisfying to me.
Kweli.
It's fulfillment itself. Hata kama kuna mtu atakuja aseme, kuna sponsor ataikuja aseme, "We want to put money here and we want to pay the team, you have been doing good amazing work," we will appreciate it. Na sababu haijafika hapo bado, tunashukuru Mungu pia kwa ile kidogo,
Bado tunasonga.
Yeah.
tunasonga.
Haya basi, kwa sababu ya muda,
Before we go, umeandika kitabu inaitwa Beyond Music.
Yes. Yes.
Briefly, tuambie about that book.
Yeah, basically your book now, say with one paragraph, it is what every budding artist needs to maneuver in this industry as a fresh artist, to know the barriers, the success barriers in music, na number two, in music business. Hii ni ya kutaka kujua muziki iko aje na muziki unaweza make do aje na muziki. Iko na about profiling, branding, marketing, distribution na a lot of even self image and self positioning. So it's in all round book yenye every creative, wacha hata msanii, hii ni book hata mtu mwenye ni event organizer ama media person akisoma inakuwa best for them.
All right.
Yes, shukran sana.
Fema Awards kila pahali.
Yes, at Fema Awards kila mahali on all social media platforms na YouTube sana sana. Mkienda pale, we want from since kuanzia 2024 na kuendelea, hii mwaka tutafanya amazing content pale, also to encourage artists wasikujange tu kuona ati kulikuwa na awards gani, wacha wapate something that will be them. And also tutakuwa tukifanya nini ya ebook, tuna dissect ebook chapter by chapter on our social medias.
All right.
Tunashukuru sana kwa sababu ya muda.
Yes.
Blessing anaitwa
All right.
Asante sana.
It's okay.
Yeah.
asante sana.
Okay, thank you.
Yes, sir. Asante.